Tutakuwa tunahesabu ya kwanza.
Haya, sawa sawa, hamna shida.
Ya kwanza ni sheria ya Mungu.
Sawa.
Pili Sabato.
Sawa.
Tatu uwakili.
Sawa.
Nne ndoa na familia.
Nne uwakili.
Nne ya tatu.
Yaani ya mwisho ndio ndoa na familia.
Yes, ya nne ni
uwakili.
Ya tatu ni wakili, ya nne ni mwenendo wa Mkristo.
Sawa.
Ya tano ni ndoa na familia.
ndoa na Sawa. Zimeisha? Ziko tano. Mjitahidi. Haya, fundisho la sita ni fundisho kuhusu nini?
Fundisho kuhusu mambo ya mwisho.
Fundisho kuhusu mambo ya nini jamani? Ya mwisho. Lina misingi lina imani za msingi ngapi? Imani za msingi ziko ngapi?
Tano.
Azitaje?
Ni uende nisipangilie basi.
Haya basi sawa.
Huduma ya Kristo katika patakatifu pa mbinguni.
Sawa.
Kifo na ufufuo.
Sawa.
Marejeo ya Kristo mara ya pili.
Sawa.
Milenia na mwisho wa dhambi.
Sawa.
Mbingu mpya na nchi mpya.
Amina, umepata kama ilivyo. Umetaja kwa kupangilia. Mungu akubariki sana. Sasa jamani, kambi nzima inaonekana ambaye anaweza akazitaja. Sasa hii ni kutaja. Sasa bado kuelewa, bado kufundisha. Na kila kambi haya mambo yanafundishwa. Halafu sasa shida ni kwamba mnakuja kwenye kambi kama watalii wa kidini. Mnafahamu watalii? Watalii wanatembeaga na vitu gani? Watalii wanakuwaga na nini? Mtalii, hamjawahi kuona watalii? Wanakuwa na kamera, sawa eh? Darasani tunaendaga na kitu gani? Eh? Eh? Du. Pasta, ili kambi na mgomo ni? Jamani, mimi najua mgomo ulisha jana Jumapili, kumbe unaendelea. Darasani huwa tunaenda na vitu gani? Unakuwa na daftari, unakuwa na kalamu. Kwa hiyo kanisani unakuja na daftari, unakuja na kalamu, kitabu cha wimbo, unakuja na lesoni, unakuja na Biblia, unakuja na kesha, unakuja kukambika. Huyo tunajua ni mwanakambi. Lakini sasa kama huna hivyo vitu, wewe unaonekana kama ni mtalii wa nini? Wa kidini. Hili linaonekana ni kambi la utalii. Lakini utalii wa nini? Utalii wa nini? Wa kidini. Hili ni kambi la mafunzo na ni sherehe. Tumekuja kusherekea, na wakati tunafanya nini? Wakati tunafanya nini? Tunajifunza jumbe zilizochaguliwa, selected messages. Kwa hiyo mwaka huu kuna imani za msingi tatu zilizochaguliwa. Sawa jamani? Masalia na utume wake, karama za Roho na huduma, na karama ya nini? Ya unabii. Mambo mangapi? Mambo mangapi? Matatu gete gete. Tumeelewana jamani? Masalia na utume wake. Haya, masalia ni nini kwa mujibu wa uelewa wa kanisa la Waadventista wa Sabato? Hamna masalia hata mmoja hapa eti? Hivi inaongea na Waadventista wa Katoliki au Waadventista wa Sabato? Waadventista wa Katoliki eti? Nyote ni Waadventista wa Katoliki. Mnajua maana ya neno Advent? Eh, inabidi niwapige mwangaruka badala ya mlima.
Mwangana bado asubuhi. Unajua kunapokuwa kumekucha kidogo mtu anakuwa na usingizi usingizi. Mwangaluka. Sasa mimi nanipa mwadila wakati mimi nasema bado nyinyi mna usingizi. Hakuja kucha vizuri. Masalia ni nini? Kwa mujibu wa uelewa wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Dada umekaa mbele, hebu tusaidie. Masalia ni nini? Masalia dada ni nini? Kwa hiyo umekata kanga, kitambaa kikabaki, ndio masalia. Ndio. Kwa sisi ndio kama kitu kilichosalia, kama reject hivi. Sisi ni reject material. Dada, mbona umetushusha sana? Karibu bwana.
Masalia kwa mujibu wa kanisa la Sabato ni watu wanaosubiri marejeo ya Yesu Kristo.
Asante. Ni watu waliosalia pekee duniani wanaoshika amri za Mungu na imani ya Yesu, wakisubiri kurudi kwa Yesu mara ya ngapi? Mara ya pili. Yaani katika hii dunia yenye watu karibu bilioni 8, tuko watu milioni 23 peke yetu tuliosalia duniani tunaoshika amri za Mungu na imani ya nani? Ya Yesu. Yesu alisema, je, mwana wa Adamu atakapokuja ataikuta imani? Je, ile imani ya mitume, ile imani ya wazee na ile imani ya Yesu ndiyo iliyopo leo duniani? Tumeelewana jamani? Jamani, tuko pamoja? Mimi sikujua kama ndugu zangu Wasukuma wana mgomo na namna hii. Sijui nivunje undugu kuanzia leo. Mtamani ile Kiswahili? Mtamani ile Kiswahili? Pastor wa mtaa yupo. Naona wamenigomea bwana. Basi ngoja twende kimgomo mgomo. Sasa jamani, mimi ndo nililetwa kufundisha. Sasa kama mkinigomea itakuwaje? Si mtatoka bila bila? Eti mzee. Si mtatoka bila bila? Hamjagoma? Unajua hapa ni tena kinaitwa kipindi cha mafundisho. Haya sio mahubiri, tuko hapa kujifunza. Ili ni darasa. Mimi sihubiri. Sawa? Darasani kuna kuuliza maswali, kuna kujibu maswali. Au ni ubiri? Ni ubiri mwanzo mwisho eti? Kama nataka nihubiri sawa, maana ndio kazi inayotuweka mjini na kazi ya mtu haimpi shida. Ndio kazi yetu hiyo sisi kuhubiri. Basi ngoja sasa nihubiri tu, maana sasa nitawachosha kwa maswali. Nikaa labda maswali magumu. Sasa napiga moja kwa moja mwanzo mwisho, nani stop. Hakuna swali. Haya, kwa hiyo tunasema kwamba sisi ndio tuliosalia peke yetu. Tunasoma na mafungu ya Biblia. Sawa? Masalia na nini? Na utume wake. Tumetumwa kufanya nini?
Hello.
Kuhubiri. Kuhubiri nini? Injili gani? Injili ya Yesu ni ipi? Angalau nyinyi mmenitia moyo I said. Ningekuwa na Msimbazi mimi ningewapatia I said. Sijasema muktadha, nimesema injili ipi? Sijasema kwa muktadha upi. Jamani, sisi tumetumwa. Tumetumwa nini? Kuhubiri. Kuhubiri nini? Injili. Injili gani? Ya milele. Kwa muktadha upi? Kwa muktadha wa ujumbe wa malaika watatu. Kwa tamko la utume la kanisa la Waadventista wa Sabato Ni kuhubiri injili ya milele kwa muktadha wa ujumbe wa malaika watatu na kuwafanya watu wote wampokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wao binafsi na kuwaunganisha na kanisa la Mungu na kuwafanya kuwa wanafunzi wa Yesu na kuwaandaa kwa marejeo yaliyo karibu sana. Kwa hiyo kuna injili ya milele, everlasting gospel. Kuna injili jamii, social gospel. Injili jamii, social gospel. Njoo kwa Yesu upate gari, njoo kwa Yesu upate mume, njoo kwa Yesu upate hela, njoo kwa Yesu utajirike, njoo kwa Yesu upone. Hiyo inaitwa injili gani? Injili jamii, social gospel. Mtu mmoja alisema kama hitaji la ulimwengu lilikuwa ni uchumi, Mungu angetuletea mwanauchumi. Lakini tatizo la dunia lilikuwa ni dhambi, Mungu akatuletea mkombozi. Chanzo cha matatizo yote tunayoona, umasikini, ufukara, dhuluma, magonjwa, mikosi, nini, yote chanzo chake ni nini jamani? Ni dhambi. Dhambi ikikoma, hayo mambo yote yamefanya nini? Yamekoma, yamekwisha. Dhambi ikiisha, hakuna umasikini, hakuna ufukara, hakuna magonjwa. Sasa badala ya kuangalia kiini cha tatizo, sisi tuna hit around the bush, pembeni pembeni. Kwa hiyo ndugu zetu wale wengine wanahubiri injili jamii, social gospel, hela, magonjwa. Magonjwa hayatakoma, umasikini hautakoma mpaka Yesu atakapofanya nini? Suluhisho la mambo yote ni nani? Ni Yesu. Yesu ndio ana suluhisho la kila kitu. Sasa mara kwa mara Yesu alikuwa anawaambia, akiwaponya watu anawaambia usitende dhambi tena. Kwa hiyo tunahubiri injili ya milele kwa muktadha wa ujumbe wa malaika.
Hello? Hello? Yes. Hello? Yes.
Wapi? Malaika wa kwanza anasemaje? Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake. Msujudieni aliyezifanya mbingu na nchi na chemichemi za nini? Malaika wa pili anasemaje? Umeanguka, umeanguka. Malaika wa tatu anasemaje? Malaika wa tatu, atakaye msujudia yule mnyama na sanamu yake atapata ghadhabu ya Mungu katika kikombe cha hasira yake, pasipo kuchanganya na nini? Na maji. Haya, Babeli ni nini? Babeli inaanzia kipindi cha Nimrodi. Babeli maana yake ni machafuko. Babeli ni dini za uongo. Babeli ni mfumo wa dini za uongo. Babeli ni mafundisho ya nini? Ya uongo. Siku moja dini za uongo zitakoma na kukomeshwa. Siku moja mfumo wa dini za uongo utakomeshwa. Siku moja mafundisho ya uongo yatafanya nini? Yatakomeshwa. Kwa hiyo Babeli ilianzia kipindi cha Nimrodi, wakati ule wa gharika. Baada ya gharika, Mungu akasema sitaleta gharika tena. Akaweka upinde wa mvua, ishara ya kuonyesha kwamba hataleta nini? Hataleta gharika. Watu wa kipindi kile chini ya Nimrodi, kiongozi wao, wakasema tujenge mnara utakaofika wapi? Mbinguni. Mungu atakapoleta gharika haitafanya nini? Haitatufikia. Mungu akawachafua kwa lugha.
Ukisema leta koleo, analeta nyundo. Ukisema leta nyundo, analeta patasi. Baadaye akafa Nimrodi. Nimrodi alikuwa na mke wake. Mke wake alikuwa anaitwa Semiramis. Alivyokufa Nimrodi, wakasema Nimrodi amekwenda kwenye jua. Baadaye mke wake Semiramis kwa kufanya uzinzi na ule makuhani, wakasema mionzi ya Nimrodi imepenetrate ikaingia katika tumbo la huyu mwanamke, akapata mtoto aliyekuwa anaitwa Tamuz. Alivyofariki Semiramisi, wakasema amekwenda kwenye mwezi. Alivyokufa Tamuzi, wakasema amekwenda kwenye nini? Kwenye nyota. Ndio mwanzo wa ibada za jua, nyota na mwezi. Mafundisho hayo ni ya uongo au ni ya kweli? Hivi kweli mtu anaweza akafa akaenda kwenye jua? Jua lenyewe lina centigrade si milioni ngapi? Zaidi ya milioni 1 centigrade. Joto la maji kuchemka ni centigrade 100. Joto la kuyeyusha chuma ni centigrade 4500. Ukiweka chuma kinayuka kinakuwa uji. Halafu centigrade milioni, eti mtu hawezi kukaa kwenye jua. Dunia ina mambo. Halafu siku hizi watu wanapenda sana mafundisho ya uongo, ila nyinyi wa Sabato hapa mpendi eti. Hivi fundisho la kusema tusitoe zaka limetoka kwa Mungu kwa shetani? Eh? Si wapo wengine watoe zaka? Si wapo? Mbona mnakubalia bwana hata mambo rahisi naye jamani, kweli mpaka niwape semina. Sasa mnaweza mkafikiria mko kwenye mafundisho ya uongo, lakini kuna mafundisho ya uongo yanaingia polepole kwenye kanisa la Mungu, sawa eh? Kama hiyo zaka, wanasema hapana bwana, zaka tule sisi wenyewe. Yako mafundisho. Kuna wale wanakataa fundisho la Roho Mtakatifu, mafundisho ya uongo hajaanza leo wala hajaanza jana. Kwa hiyo alivyotoka kipindi kile cha Babeli, yakaenda ile Babeli ya nani? Ya Nebukadneza. Hayo mafundisho ya uongo yalivyotoka Babeli ya Nebukadneza, yakaenda kipindi cha utawala wa Medi na Waajemi. Yalivyotoka kipindi cha utawala wa Medi na Waajemi, yakaenda kipindi cha utawala wa Wayunani. Hayo mafundisho ya uongo yanarithishwa kutoka utawala kwenda utawala mwingine. Yalivyotoka kipindi cha utawala wa Wayunani, yakaenda katika kipindi kile cha Rumi, Rumi ya kipagani. Yalivyotoka kwenye Rumi ya kipagani, yakaenda katika ile Rumi ya kiroho. Mafundisho ya nini? Ya uongo. Na Biblia inasema dunia nzima wamelevywa kwa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Wafalme wa nchi wamezini na nani? Na Babeli. Na wafanyabiashara wamepata mali kwa nguvu ya kiburi chake. Kwa hiyo Babeli ni kitu kidogo, ni kitu kikubwa? Kikubwa kinasumbua duniani. Kumbuka dunia nzima wamelevywa, wamelewa kwa mafundisho ya uongo. Unamwambia Sabato bwana ni Sabato ya Bwana. Mtu amelewa, ah bwana sio kweli bwana, hamna bwana. Jumapili bwana ndio wenyewe. Sabato hamna bwana. Wewe unaniambia nini bwana? Watu wamefanya nini? Wamelewa. Alafu wafalme wa nchi wamezini na nani? Na Babeli. Hatuna wafalme siku hizi, ni marais, si ndio jamani? Si ndio? Hatuna marais, hatuna wafalme, tuna nini? Marais wakuu wa nchi wamezini naye, yani wamekubaliana Babeli, wamefungamana, yani wako hivi na mafundisho ya Babeli. Wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu ya kiburi chake, kwenye biashara, kwa kiburi cha Babeli.
Nyinyi mmepata mali kwa nguvu gani? Au mali hamna? Mali mnazo hamna? Mnazo eh? Mmepata kwa nguvu gani? Kuna kwa jembe. Kwa nguvu za msuli. Sasa bwana, kuna watu wamepata kwa nguvu za Babeli. Babeli unaweza ukafikiria kwamba ni kitu kidogo, lakini kitu kikubwa sana. Kuna taasisi zinazojulikana kama taasisi za siri duniani, ziko kama saba, seven secret societies. Kuna kama Skull of Bone, kuna Jesuit, kuna Freemason. Ile ambayo inavuma sana ni Freemason, lakini Jesuit ndio shirika hatari duniani kuliko shirika lolote la mambo ya kijasusi, kwa sababu hata ile Federal Reserve Bank of America iko chini ya Jesuit. Mwandishi mmoja katika kitabu kinaitwa American Terrorist anaelezea kwamba hata Rais Kennedy wa Marekani aliuawa kwa sababu hiyo. Sawa? Rais Kennedy alikuwa ni Mkatoliki lakini alikuwa ni Jesuit. Alipotaka kuinusuru benki ile kutoka mikononi mwa watu binafsi aliuawa. Lakini pia hata mwandishi mmoja anaitwa Robert Kiyosaki katika kitabu chake kinaitwa Increase Your Financial IQ anasema ile benki ni benki binafsi. Kwa hiyo meli ya Titanic ilizamishwa kwa sababu hiyo. Yule nahodha aliyekuwa anaongoza ile meli alikuwa ni Jesuit. Kwa hiyo akawaconvince watu ambao walikuwa against na huo mpango, wakaingia kwenye ile meli, na ile meli ilikuwa inaongozwa na mtu anaitwa Morgan, na ile meli ilikuwa na uwezo wa kusensi vitu vya hatari, na yule aliyetengeneza ile meli aliita unsinkable. Akasema hii meli hata Mungu mwenyewe hawezi kuizamisha. Unaona watu walivyokuwa na kufuru duniani. Ilikuwa na vitu vya kuweza kusense kitu cha hatari. Ile meli ikasense kwamba inaenda kugonga mwamba, lakini yule captain akaiongoza mpaka ikagonga mwamba, na ile meli ikazama, na wote ambao walikuwa kinyume na mpango huo, wafanyabiashara na wanasiasa, wakafa na mpango ukafia hapo. Jesuit. Jesuit mnawaelewa? Du. Simwege mnajibu basi kama tamjui jamani. Kwani kuna angalau mnanitia moyo jamani. Watu wa Mungu. Ninachoka. Jesuit ni shirika la kanisa Katoliki, sawa? Lilianzishwa na mtu anaitwa Ignatius Loyola. Alikuwa ni askari wa Spanish. Sawa? Sasa na chuo kikuu cha Jesuit kiko Vatican. Na wanasoma kwa miaka mingi. Wanasoma zaidi ya miaka 10. Sasa Jesuit wako aina mbili. Kuna wale ambao ni wachungaji tu, wanashughulika tu na mambo ya kichungaji kama sisi, lakini kuna wale wanashughulika na mambo ya intelligence. Na ni mtu mmoja tu ambaye sio Mkatoliki alisoma kwenye kile chuo, ambaye alikuwa Mwadventista Sabato, anaitwa Samuel Bacchiocchi. Inaandikwa Samuele Bacchiocchi. Huyo tu ndiye alifanikiwa kusoma kwenye hicho chuo cha Jesuit pale Vatican. Sasa yule bwana katika digrii yake ya tatu akaandika thesis, anasema From Sabbath to Sunday, kutoka Sabato kwenda Jumapili. Lakini Pope ndio mkuu wa chuo hicho akafanya nini? Akampitisha hiyo thesis yake. Unaweza ukaingia hata kwenye Google tu ukaandika Samuel Bacchiocchi. Ameandika vitabu vingi vinahusiana na mambo ya muziki na vitabu mbalimbali, sawa? Amesoma kwenye hicho chuo cha Jesuit.
Sasa Biblia inasema wafalme wa nchi wamefanya nini? Wamepata mali. Na wafalme wa nchi wamefanya nini? Wamezina nini? Na Babeli. Mafundisho ya nini? Dini za nini? Mfumo wa dini za nini? Za uongo. Ndio unaotawala dunia. Sasa katika dunia hii kuna kundi la utawala. Kundi la utawala ni matajiri wa dunia hii. Matajiri wa dunia hii na hatima ya amani duniani. Sawa, kundi la kwanza la utawala sio marais. Tumeelewa jamani? Ni matajiri ambao ni wamiliki wa viwanda na taasisi za mabenki katika nchi tajiri zilizoendelea. Hilo ndio kundi la kwanza la utawala, wanaotoa sera zinazoongoza dunia hii. Kundi la pili la utawala ni marais katika nchi zilizoendelea na wakuu wa taasisi za kimataifa za fedha. Wao ni wasimamizi wa zile sera zinazotolewa na kundi la ngapi? La kwanza. Marais katika nchi tajiri zilizoendelea ni wasimamizi, sio watoaji wa sera. Tumeelewana jamani? Kundi la tatu ni mabingwa wa sayansi na teknolojia na maraisi katika nchi masikini. Wao ni watekelezaji wa zile sera zinazotolewa na kundi la kwanza zikisimamiwa na kundi la pili. Jamani, tuko pamoja? Kundi la nne ni baadhi ya taasisi za dini na baadhi ya makampuni binafsi katika nchi masikini. Wao wanatumika kama mawakala na watumishi kwa zile sera zinazotolewa. Kipindi cha nyuma hapo, nakumbuka wakati fulani mtu mmoja alikuwa anaitwa David Cameron aliwahi kuwa waziri mkuu wa Uingereza, akasema jamani, kama Afrika mnataka msaada inabidi mkubaliane na swala la ushoga. Sasa sijajua kwamba anaanza kuolewa nani. Wanaume inabidi mkubali kuolewa. Nakumbuka rais aliyepita wa Marekani alikuwa anaitwa nani? Joe Biden. Alikazana sana na swala hilo. Tumshukuru Mungu alivyokuja Donald Trump amekataa. Anasema mimi natambua jinsia ziko ngapi? Mbili. Na akasema wale wote waliobadilisha jinsia zao wote waondolewe katika jeshi. Lakini inawezekana Biden angekaza msuri hapo watu wangeanza kuolewa. Sijajua sana anaanza kuolewa nani. Mtihani jamani. Mnalazimisha mfanye nini? Muolewe ili mpate nini? Msaada. Kwa hiyo wale wanasimamia zile sera. Tumeelewana jamani? Hayo ni makundi ya nini? Ya utawala. Sibaki dakika ngapi? Kabisa. Hata za nyongeza hamna hata mbili. Maana nitaka kujua labda kama kuna mtu ana swali, sije nikamwacha Solemba hapo. Nimeambia jamani hakuna rehema jamani. Hii kambi halina hata rehema. Tusimame tupate ombi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa ajili ya ulinzi wako. Umekuwa mwema kwetu, umetulinda, umetupatia fursa ya kujifunza neno lako kipindi hiki cha mafundisho makuu. Tumejifunza masalia na utume wake. Baba, tusaidie tuweze kuelewa ili swala kwa usahihi wake, ili tuweze kufanya kazi ambayo inatupasa kutenda kama wewe mwenyewe ulivyoagiza na jinsi ulivyotutuma. Tunapoingia katika kipindi kingine, ruhusu Roho Mtakatifu endelee kuwa pamoja nasi. Tunakuomba machache tukitumaini na kutaraji katika jina la Masihi aliye Kristo Yesu. Amen.